Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni HBABA. HBABA bwana amejisikia vibaya sana kutokana na baadhi ya maneno ambayo ameyazungumza BABALEVO. Ni kwamba siku kama 5 hivi zilizopita ni kwamba BABALEVO bwana alifanya interview, na katika interview ambayo aliifanya na waandishi wa habari ni kwamba BABALEVO bwana alizungumza mambo fulani hivi ambayo yalikuwa yanamhusu HBABA, na hiyo ni kutokana na HBABA kuonekana baada ya HBABA kuonekana katika Insta story ya Harmonize, moja kati ya vitu ambavyo vilikuja kama surprise kubwa sana kwa wadau mbalimbali, kutokana na kwamba ni jambo la tofauti sana, hatujazoea kwamba au hatukutegemea kwamba anytime soon kitu kama hicho kitatokea, kwamba Harmonize watakutana na HBABA uso kwa uso, alafu mambo yakawa very peaceful, wakarekodiana, wakataniana na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho tumekiona sasa kutokana na video ambayo Harmonize aliipost akiwa yuko na HBABA studio za Wanene Entertainment, ni kwamba watu wakatafsiri kwamba huenda kwamba HBABA ameamua kurudi kwa Harmonize, kwa sababu hapo awali tunafahamu kabisa kwamba HBABA alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize na alikuwa akimpiga vita Diamond Platnumz. Kitendo cha HBABA kuonekana akiwa yuko na Konde Boy moja kwa moja kikapelekea watu waanze kuspeculate kwamba huenda HBABA ameamua kurudi kwa Harmonize moja kwa moja, aendelee kuwa supporter wa Harmonize kama ilivyokuwa hapo awali. Baada ya Harmonize kutokaga WCB, tunakumbuka mtu wa kwanza kabisa kumsupport alikuwa ni HBABA, Mwijaku na Dr. Kumbuka. So tulivyomuona katika page ya Harmonize watu wakajua kwamba HBABA bwana ameamua kurudi kwa Konde Boy, yani anahama kwa Diamond anarudi kwa Konde Boy, na hicho ndo kitu ambacho amekizungumza BABALEVO, kwa sababu BABALEVO naye pia alifanya katika interview ambayo alifanya na waandishi wa habari akazungumzia swala hilo kwamba watu wakamuuliza kwamba HBABA ameonekana yupo na Harmonize, je, unahisi kwamba jamaa amerudi kule? Na kwa sababu kulikuwa pia kuna rumors ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni baada ya kutokea kipindi kile cha kombe la dunia, HBABA kuachwa kutokwenda katika kombe la dunia, alibebwa Mwijaku pamoja na BABALEVO, HBABA akaachwa katika wakati wote walikuwa ni mabalozi wa Wasafi Bet. Wadau wakaanza kujiuliza kwamba huenda jamaa anabaniwa. Kwa hiyo ndo alivyoonekana tu yuko na Harmonize, watu wakajua kabisa kwamba HBABA ameamua kurudi kwa Harmonize, kwa sababu kule WCB kwa namna moja au nyingine anabaniwa, madili wanachukua Mwijaku na BABALEVO, HBABA anawekwa nje ya gate. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa HBABA ni kwamba BABALEVO akaja akalizungumzia hilo swala, akasema kwamba hiyo situation bwana, yeye kwanza kabisa hakumuita HBABA WCB, HBABA alikuja mwenyewe, na hivyo basi kama ameamua kurudi kwa Konde Boy, hayo ni maamuzi yake yeye mwenyewe. Na issue ya HBABA kuletwa WCB ni kwamba BABALEVO yeye anadai kwamba alimfundisha trick zote za kupromote bidhaa za watu au kama kampuni ya watu kama wao wanavyofanya yeye na Mwijaku, lakini kuna vitu ambavyo jamaa hajavimaster na inapelekea kwamba sometime anapopromote matajiri hawapendezwi na kitu ambacho anafanya. Hao ni maneno ya HBABA, inasemekana hivyo, au ni maneno ya BABALEVO, inasemekana hivyo, kumradhi. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa baada ya hao yote kutokea bwana, moja kwa moja HBABA bwana ameamua kulizungumzia swala hilo ambalo amelizungumza BABALEVO kumuhusu yeye, na HBABA ameeleza kwamba hakuna ubaya wala yeye kwa upande wake kuonekana na Harmonize ni kutokana na kwamba hata yeye mwenyewe pia BABALEVO japokuwa uaga anamsema sana Harmonize, lakini uaga wanakutana kwenye makasino wanapiga picha na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna ubaya gani yeye pia kuonekana na Harmonize? HBABA amedai kwamba yeye anachotaka ni amani, hana haja tena ya kuendelea kugombana na watu, kuwasema watu vibaya, na ndio maana tumemwona akiwa na peace and love kwa Harmonize baada ya kuonekana katika ukurasa wa Harmonize pale juu katika Insta story. So ni kwamba HBABA ameexpress au ameexplain hilo swala, na hapa nataka umsikilize mwenyewe akizungumzia hiyo issue, akionyeshwa kukerwa na maneno ambayo ameyazungumza BABALEVO dhidi yake. Lakini kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe tu, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi, na pia vile vile weka maoni yako hapo chini katika comment section, na kama una biashara unaweza kutangaza nasi kwa kutumia namba ambazo zinajitokeza hapo kwenye screen. So nataka hapo msikilize HBABA mwenyewe.
Yeah. Bana, ni watu wengi mlisubiri majibu ya HBABA baada ya kuona lile sakata, lakini mimi sijapendezewa na mwemko wa BABALEVO. BABALEVO ndugu yangu, sijapenda ulichozungumza, sababu umezungumza kama mtu ambaye ana akili. Wewe unajijua kabisa wewe ni msukule. Kwa nini unaropoka vitu ambavyo hata hujui? Wewe mara ngapi umeonekana ukicheza makamari yako kule na huyo Harmonize?
Kipi kilitokea? Kwa hiyo napenda mimi niwe na maugomvi na watu kila siku, kila kukicha na maugomvi tu, ndio nafurahia. Diamond kaniambia peace ndio inayotakiwa sasa hivi. Mimi sihitaji maugomvi na mtu. Kama kumwambia nishamwambia inatosha. Sihitaji ugomvi na mtu. Mimi nafanya kazi kwa maelekezo ya Diamond na ninafanya kazi. Sina ugomvi na mtu. Wewe kinachokuuma nini? Kinachokuuma wewe Msukule ni nini kinachokuuma mpaka unaenda kuongea kwenye media eti baba alichokifanya yule si mtu wa kutangatanga? Wewe ndo mtangaji, unahangaika kila sehemu. Mimi nilikwambia sio chawa na siwezi kuwa chawa. Eti oh, eti baba nimemfundisha kazi. Wewe nifundishe kazi wewe. Mimi naweza kuzungumza kabla yako. Hayo mambo mengine unayajua wewe. Na nataka nikwambie kitu kimoja, ndio maana mnapata matatizo. Mwaija sasa hivi ana tatizo. Hiyo miguu bado. Angalia kilichomkuta. Kuropoka ovyo ovyo, kuropoka vitu ambavyo havihusiani. Kila siku matatizo matatizo. Mimi namwombea ndugu yangu Masudi, msamehe kwa kweli, anajuta alichokifanya kwa sababu uropokaji wa ovyo. Naambieni kila siku kuweni makini. Sasa akifanya HBABA linawauma, mkifanya nyinyi mko sawa. Umepiga picha mara ngapi wewe sasa na Harmonize? Wewe hapo wewe Msukule umepiga picha mara ngapi wewe sasa na Harmonize? Mnakutana kwa mahakamani mnagombania hela zenyewe ndogo, mnapigana huko, nani kaingilia? Unaenda mpaka kufungua kesi, nani kaingilia? Ila wewe kumwona tu HBABA tu ameonekana amerekodiwa wakati naingia studio. Ile ilikuwa ni zamu yangu mimi studio. Kwa hiyo niingie, anarekodi, nimrukie, nimpige kichwa. Alafu mje msemeje? HBABA mkorofi. Siishi hivyo. Nahitaji peace, sina tatizo na mtu sasa hivi, naishi kwa amani na upendo. Kwa hiyo matatizo na mimi atajijua mwenyewe. Na sihitaji unachotaka wewe nifanye. Ndio.
Yeah, so hayo ndio yalikuwa mazungumzo au maoni ya HBABA kuhusiana na sakata ambalo amelizungumza BABALEVO. Kwa upande wangu mimi nikiitazama hii naona kabisa kwamba HBABA hapa yuko sahihi. Ameamua kuwa na amani na Harmonize, wala sio jambo baya, na hakukuwa na sababu ya yeye kugombana na Harmonize pale studio kwa sababu hakuna baya lolote ambalo ni personal kati yao, ni just business. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni ni biashara, kwa hiyo mambo mengine yanaweza kaendelea. So kitendo cha BABALEVO kumsema HBABA, HBABA amekasirika na akaamua kuzungumza hivyo, lakini hakuishia hapo kwenye video, akaendelea hapa na ujumbe, ameandika kwamba msukule wenu BABALEVO. HBABA ameandika hivyo kwamba msukule wenu BABALEVO, sitaki maneno na mtu, nimetulia zangu WCB, sitaki ugomvi na mtu kabisa, nitawaona hivi siku mbili. Naona jamaa amekosea spelling, ameandika kwamba mtawaona hizi siku mbili, hawa machawa Mwaija na Msukule watasafirishwa China kama mzigo wa wanakimbia ili kumgombea Mwaija. Mungu akusimamie, usamehewe ila ujifunze. Hayo ndiyo mambo ambayo ameyazungumza HBABA. Umeona bwana? So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.